Mwisho Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Mheshimiwa, nashukuru kwa kuniona na swali dogo la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la ukosefu wa dawa ni tatizo kubwa katika mahospitali mengi nchini, kuanzia zahanati, vituo vya afya ni tatizo kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, MSD imeshalipwa zaidi ya shilingi bilioni 80. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba atueleze ni kwa nini MSD inashindwa kuagiza dawa wakati wana fedha katika akaunti zao.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Dangu Lucy Owenya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba sasa hivi tunapeleka fedha nyingi sana, na kama nilivyosema hapa mara kadhaa katika bunge letu hili, kupitia ule mfuko peke yake wa basket fund peke yake tuna fedha nyingi ambazo tumezipeleka kule, na nimekuwa nikihamasisha halmashauri mbalimbali wafanye procurement, lakini sasa hivi tumeweka utaratibu kwamba endapo dawa zinapokosekana kuna prime vendors ambao wanapatikana kwa ajili ya kuhakikisha dawa zinapatikana. Kwa hiyo endapo kwamba dawa zimeonekana zile miongoni mwa dawa zilizoombwa kutoka MSD ambazo zimeenda kuombwa na zimekosekana, basi tumewaelekeza wataalamu wetu katika kanda kwamba waweze kutumia prime vendors ambao wamekuwa identified kabisa na serikali kuhakikisha kwamba tuna fast track swala la upatikanaji wa dawa. Lengo kubwa kwamba hospitali zetu, zahanati zetu na vituo vya afya viweze kupata dawa kwa ajili ya wananchi wetu.
Asante Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi napenda niulize swali la nyongeza. Mikakati ya serikali ni kuboresha afya katika maeneo yote na kupandisha hadhi baadhi ya vituo vya afya kuwa hospitali. Katika mkoa wa Mtwara tulikuwa tunapandisha hadhi kituo cha afya Nanguruwe na kituo cha afya Nanyumbu kuhakikisha inakuwa hospitali, na tumefikia hatua nzuri ya kufungua kuwa hospitali. Lakini naibu katibu mkuu kutoka TAMISEMI alivyokuja alisema vituo vya afya viendelee kuwa vituo vya afya na tuanze ujenzi upya. Sasa nitaka kujua mheshimiwa, ile ni kauli yake au ni kauli ya serikali? Kwa sababu serikali siku zote imekuwa ikitusaidia kufikia hapo ili vituo hivyo viwe hospitali.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Ghasia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha afya cha Nanguruwe na Nanyumbu na Mheshimiwa mbunge anakumbuka nilivyofika pale, Nanguruwe ni kituo cha afya ambayo kina facilities nyingi sana, lakini kilikuwa na swala zima la ahadi ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuifanya kuwa hospitali ya wilaya. Lakini maana yake nini? Naibu katibu mkuu wetu alizungumza technically kwamba nini tunatakiwa kufanya, kwamba tukiwa tuna mapungufu ya hospitali lazima tujiwekeze katika swala zima la ujenzi wa hospitali zetu za wilaya. Alikuwa sio kama ni kauli yake, isipokuwa ni kauli ya serikali. Sasa nini mtazamo? Tunaposema kwamba tuvikonvert vituo vya afya kuwa hospitali za wilaya, manake tunafifisha baadhi ya juhudi, lakini kuna maeneo mengine yana special preferences, kama mfano pale Nanguruwe au Nanyumbu au maeneo mengine niliyotembelea, unakuta vituo vya afya vingine kwamba walikuwa wana katika programu ya kufanya kuwa hospitali ya wilaya. Ndio maana nimesema tuna treat maeneo mengine case by case. Kwa kesi kama pale Nanguruwe au Nanyumbu ambayo hata Mheshimiwa Rais mstaafu alivyopita pale itoa ahadi, ahadi ile itaendelea kuwepo pale pale. Lengo kubwa ni kuwasaidia wananchi wale, na kiwango kikubwa kwamba serikali imesha invest vya kutosha kujikodi na vifaa vingine kuwasaidia wananchi eneo lile.
Asante. Unaendelea. Rose Kamili Sukum, mbunge wa viti maalum, Ofisi ya Rais.
Swali linaulizwa kama ikitokea fedha zaidi zimepelekwa katika halmashauri, maana yake kuna halmashauri imepelekewa fedha kidogo. Anauliza, je, fedha za ziada kwa nini zirudishwe hazina na badala yake zinaombwa kutumiwa na halmashauri ambayo haikuwa na mahitaji nazo?
TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Kamili Sukum, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upelekaji wa fedha katika halmashauri huzingatia mpango kazi, yani action plan, ambao huandaliwa na kwa kuzingatia bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Fedha hizo hupelekwa na hazina kila robo mwaka zikiwa na maelekezo ya matumizi. Uzoefu unatuonyesha halmashauri zimekuwa zikipokea pesa pungufu ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa kwa sababu upelekaji wa fedha hizo Huzingatia hali ya mkusanyo wa nchi nzima. Hata hivyo, pale inapobainika kuwa fedha zilizopokelewa zaidi ya bajeti iliyoidhinishwa na hakuna maelezo ya matumizi, ni wajibu wa afisa masuhuli kuuliza matumizi ya fedha hizo hazina au ofisi ya TAMISEMI kabla ya kuzitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza katika sehemu A ya jibu langu, kila halmashauri hupelekewa fedha kulingana na bajeti iliyoidhinishwa na kwa kuzingatia mpango kazi. Fedha hupelekwa katika halmashauri kwa kuzingatia hali ya mkusanyo, yani cash budget. Kwa mantiki hiyo, hakuna utaratibu wa kufidia bajeti ambayo haikutolewa kwa mwaka husika. Mwongozo wa bajeti huzitaka mamlaka husika kuzingatia maeneo ambayo hayakupata fedha katika vipaumbele vya bajeti inayofuata ili kupata fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zote zinatumwa katika halmashauri huambatana na maelezo ya matumizi ya fedha hizo ambayo hupitia kwa katibu tawala wa mkoa. Pale inapotokea maelezo yamechelewa kufika, ni wajibu kwa mkurugenzi wa halmashauri husika kufuatilia hazina au ofisi ya TAMISEMI kabla ya kuzitumia. Afisa masuhuli atakayetumia fedha za ziada bila idhini anakiuka sheria na taratibu za fedha na astahili kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Asante Mheshimiwa Sukum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. Nina maswali mawili ya nyongeza. Amekiri kwamba afisa masuhuli anayetumia fedha bila idhini ya TAMISEMI au ya hazina hastahili kutumia hizo fedha. Je, naomba kukuuliza ni kwa nini ofisi yako haikutekeleza wajibu huo kwa maafisa masuhuli ambao wametumia hizo fedha bila idhini yako au bila idhini ya ofisi yako pamoja na ofisi na hazina? B, wewe mwenyewe umekiri kwamba fedha endapo itabainika imeongezwa, lakini B yake umesema kwamba hakuna budget inayoidhinishwa ikazidi kupelekwa kwenye halmashauri. Sasa ni ipi tuipokee kutoka kwako endapo fedha zimeongezeka na unasema kwamba haziongezeki, na mimi nina uhakika kwamba fedha zinaongezeka. Sasa naomba kukuuliza, je, kwa wale ambao wameongezewa fedha na wale ambao wamepunguziwa wanafidiwaje? Upatie majibu ambayo yanastahili, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mama Rose Kamili Sukum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hapa kwamba kwa afisa masuhuri yoyote ambaye atakiuka utaratibu wa fedha manake atachukuliwa hatua. Na kwa sababu Mheshimiwa Sukum hakunipa mfano halisi katika nani, lakini naomba nikuhakikishie kuna maamuzi mbalimbali tumeyachukua ya kinidhamu katika watendaji mbalimbali, na hata baadhi ya wakurugenzi ambao wengine wameenda nje ya system sasa kutokuwa wakurugenzi, ni kwa sababu mwanzo katika njia moja mingine walikiuka utaratibu wa fedha na kufanya ufisadi mkubwa katika fedha hizo, na ndio maana serikali ilichukua hatua, kwa sababu hatuwezi kupublicize kwamba nani na nani, lakini tumechukua hatua mbalimbali kwa baadhi ya wakurugenzi ambao ni maafisa usuli wako katika maeneo hayo. Katika swala langu lingine, swala kwamba fedha sehemu zingine zinaongezeka zingine zinapungua, nimezungumza wazi hapa, kila mbunge akisimama anazungumza kwamba fedha haziji, fedha haziji. Ndio nimesema kwa uzoefu tuliokuwa nao, mara nyingi sana fedha zile tunazozipanga, ndio maana hata Mheshimiwa Kawambwa hapa anaomba fedha za wodi yake hazijafika, kwamba uzoefu uliokuwepo kwamba fedha zinazokwenda ni chache kulikoni kile kilichopangwa. Lakini kama kunatokea na special case kwamba kuna baadhi ya fedha zimeongezeka, ni lazima sasa utaratibu unatakiwa ufuatwe kama nilivyoelekeza katika maelezo yangu ya awali kwamba lazima atoe taarifa aidha hazina au ofisi ya TAMISEMI kwa katibu mkuu kwa ajili ya ufuatiliaji fedha hizo zirudishwe katika swala zima la mfuko mkuu wa hazina.
Asante Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa halmashauri mara nyingi tatizo la fedha ni shida kubwa sana. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kutuambia nini, ni jinsi gani atahakikisha ofisi yake inatimiza yale malengo ya fedha iliyoahidi kwenda kwenye halmashauri, lakini usimamizi aseme kwa kina atazisimamiaje halmashauri zake zisifanye ufisadi, kwa kuwa imekuwa ikijirudia mara kwa mara na kutuletea matatizo katika halmashauri zetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sofia mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunazungumzia swala zima la fedha, na fedha hizi zinatafutwa kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Na naomba nikuhakikishie katika kipindi cha sasa swala zima la ufisadi nilikuwa nikifanya ziara katika halmashauri zote, na nashukuru Mungu sasa nimebakisha chini ya halmashauri 10 katika kupitia Tanzania nzima. Lakini ajenda yetu ya kwanza ni swala zima la uadilifu katika usimamizi wa fedha, na tumewaambia na nimetoa maelekezo maeneo yote kwamba wakurugenzi na waweka hazina sasa lazima wanapoenda katika kikao cha kamati ya fedha ambao madiwani na wabunge ni wajumbe hapo, lazima watoe taarifa ya transaction katika halmashauri zao, fedha zilizopokelewa na matumizi yake yalikuwaje, sio kupokea lile kablasha la mapato na matumizi ambao mbunge au diwani anashindwa kujua ndani kilichokuwemo. Kwa hiyo tumetoa maelekezo haya ya kutosha, lakini niwaombe sana waheshimiwa wabunge ambao sisi ni wajumbe wa kamati ya fedha kwamba tukiingia, naomba katika vikao vyetu tuweze kuzisaidia halmashauri hizi, kwa sababu sisi ndio wafanya maamuzi ambao tunawakilisha wananchi. Ni wasihi wabunge wote kwamba kwa moyo mkunjufu na moyo wa dhati tuzisimamie halmashauri yetu, compliance iwepo, wananchi wetu wapate huduma ya maendeleo.